Secret Agenda. Mapenzi sio mapenzi yanaeleweki, wenye kupendwa mnazo wapendeki. Hivi unawaza nini? Una mipango gani? Huyu anakupenda kumbe we ulikuwa na
Kwani mbona kila siku mimi zinaenda wapi hizi vitu hapa ndani?
Kaka, mimi sijui kitu lakini na nini?
Sasa hujui na mimi naishi na wewe dada yangu, nini hizi zenye unaniletea? Cheki, nimekuchoka sasa. Nilikupenda kama mdogo wangu lakini ushanipanda kwa kichwa dadangu mimi. Sitakushughulikia tena, nitakuona mimi na wewe nani mjanja sasa.
Oh.
Yaani mimi, yani dadangu wewe uko vipi lakini mbona fikiri? Naleta vitu vitusaidie unavipeana, unauza simu yangu mimi unaipeana.
Haina shida kaka. Nishajua. Ama ni vile mamangu aliaga alafu ndo umepata nafasi ya kunyanyasa. Haina shida kaka.
Kwa hivyo ndo wasemaje sasa hivi? Haina shida, ndo wasemaje chama ni cha nini sasa hivi?
Au usinisumbue.
Simu utaitoa, hebu kuja hapa sikusumbue vipi, hebu bado nakuongelesha. Keshi kitu chenye unaniletea kitakuponza. Dadangu kitakuponza. Mimi nafuatilia pole pole tu. Na nikimjua mwenye anachukua hizi vitu basi atajuta kuzaliwa.
Secret Agenda.
Yes, hello mpenzi. Niambie. Oh, uko poa? Okay, ah, mm. Okay, I've missed you too. Mimi mwenyewe sijakuwa na simu. So mpaka miezi miwili imepita hujanipata kwa simu. Ah, sawa, pole, pole sana naelewa, lakini pole, nafaa tu uelewe, sikuwa na simu. Lakini siko poa. Oh, wow, wow, nimekumisi Keshi mpenzi wangu. Kweli. Sawa, sawa, najua umenimisi, lakini ndio hivyo. Sio sawa, nakumbuka tulipatana mara ya kwanza nikikwambia sina simu na ukanipa simu, sikatai. Lakini ilipotea. Ah, okay, fine, fine, fine. Lakini sasa mimi niko na shida nyingine. Wewe si unajua pale nyumbani kwenye naishi pale. Sasa nimepatwa na matatizo hivi juzi mpaka sina mahali pa kulala. Sina yani sina hata godoro kwa kweli yani. Sina. Ah, we. Hivi unaongea ukweli au unatania? Eh, eh, eh. Oh, nitashukuru sana sana, nitashukuru sana sana. Ehe, ehe. Basi ni sawa. Wewe fanya hivi. Wewe jioni nipitie pale nyumbani uniletee hilo godoro. Nitashukuru, nitashukuru sana. Sana nitashukuru. Ah, unapenda mzaha sana. Hiyo ndio shida yako, unapenda mzaha sana. Eh, kwa serious. Eh, nakupenda pia. Wow. Okay, bye. Bye.
Secret Agenda.
Wewe Keshi. Poa, sinaongea na wewe.
Abe kaka.
Hebu njoo mara moja hapa. Kuja.
Vipi kaka, mbona unanitoa mbio hivyo kuna nini?
Mimi hapa nyumbani naishi na wewe tu. Na tuko wawili tu. Wewe ni dada yangu, si ndio?
Ndio.
Wanitaje mimi?
Wewe ni kakangu.
Nataka uniweke katika mstari. Kuna vitu hapa ndani vinapotea. Na mimi naishi na wewe tu. Nani ambaye anachukua hapa ndani? Kuna mattress yangu hapa ndani imeibiwa. Waweza niambia nani ameiba? Tuko wawili tu, kama si wewe ni nani?
Kaka mimi hata sielewi kaka unaongea kuhusu nini. Hivi unataka kunidhania mimi ni mwizi?
Sasa nani alichukua Keshi? Nani alichukua?
Kaka mimi sijui.
Mbona anizuga?
Mimi sijui kitu kakangu.
Ni mawenge yangu haya kwa hivyo. Najua dadangu hujanikosea hata siku moja, lakini hili sasa limenivuruga ubongo kabisa, nisielewi. Mimi naishi na wewe nyumbani hapa.
Ni sawa kaka, haina shida. Wanidhania mimi ni mwizi. Ni sawa, haina shida, nimekubali.
Kwa hivyo nasema kusema hujachukua kitu kabisa.
Mimi sijachukua kitu kakangu.
Una uhakika wako hujachukua?
Sijachukua kitu.
Basi sikuumize dadangu, pole pole. Labda mimi ndo na makosa. Pole sana. Aenda ndani basi.
Secret Agenda.
Bwana Kelechi, unajua nilifaulu kwenda zangu Nairobi. Unaona, sasa nilipokuwa narudi Kuna chama mwingine kwa gari akaniuliza, mbona mzee ni kama unaongea sana na simu sana, kuna shida gani? Sasa yule jamaa akanikasirisha mimi. Aliponikasirisha bwana, unajua nilifanya nini? Niliwatoa wote kwa gari, nikawalipia gari nyingine. Hiyo gari ikakuja na mimi peke yangu. Unaona? Nilikuja mimi peke yangu kwa gari yani. Au nikawalipia gari nyingine.
Ah, bosi wangu bwana, mbona kama mikwara, hebu nishushe hapo. Yaani ulipie gari ulipie peke yako, watu walipie gari nyingine. Kwa pesa gani ulizonazo bosi wangu wewe?
Bwana Kelechi, turudi kwa mipango yetu ile ya kazi, ile mchongo. Bwana iko karibu kuingiliana vizuri sana na naona sasa kazi bwana wewe utapata. Mimi sahii acha niende pale kwa mjengo yangu, niende pale nikapike kipiza fulani pale. Ukikuja utanipata niko hapo ndani, sawa? Bwana Kelechi, kuhusu pesa wewe usijali, sawa? Mimi niko na pesa ambazo nimeziandaa kwa ajili ya vijana kama nyinyi. Ukikuja njoo fanye nikupatie kazi ufanye, ninakupatia mapesa, sawa?
Ah, mi bosi wangu nitashukuru sana, nitafurahi katika moyo wangu yani. Wajua siku hizi yani ni pesa tu yani ndo zafanya kazi, pesa ndo kila kitu katika hii dunia siku hizi. Kwa hivyo kesho mimi asubuhi mbichi yenyewe nitakuwa hapo tayari, niko tayari kufanya hiyo kazi. Na nitashukuru sana, maisha yamepanda, kila kitu ni gharama siku hizi. Kula kwangu ni shida, niko na buku, mdogo wangu pia kula inakuwa changamoto, hata sukari yenyewe, chai sisi kunywa ni shida, lakini nitashukuru sana bosi wangu, nitakushukuru.
Sawa bwana Kelechi, we nipitie pale tu utanikuta hapo. Alafu naona ulitumia pesa vizuri sana.
Aha, mambo yangu sana
Nakuona ulinunua mshati amazing, very delicious.
toka utotoni kabisa. Hey.
Lakini bwana Kelechi ulinikosea, unachukua mkanda unaweka kwa mabega bwana.
Bosi bana, huu ni mkanda. Inaitwa suspender.
Oh.
Inaitwa suspender. Hiyo ukifanya hivi basi, kwani nikipita na watu huko njiani, ah, nakutaka wewe.
Oh.
Hey, nyinyi nasema nyinyi, mie mimi Kelechi mimi nasema hilo.
Bwana nimekuelewa bwana, nimekuelewa. Sawa sawa, nimekuelewa. Mimi acha niende, acha nipitie hapo.
Sasa bosi wangu, nitashukuru sana. Sasa kesho nipo.
Oh, we vipi?
Kumbe ndo wewe.
Nini? Umenikuta unijui, sikujui. Alafu unaropokwa, unashobokwa kweli?
Oh, mimi naropokwaje kijana, mbona unielewi cheki?
Oh, sikia. We kama ni ombaomba niambie kama unataka pesa nikupata 5 bob ama 10 bob. We vipi?
Unipe nini? Hata kama ni Bob Marley siwezi kubali kijana. Wewe ndo unaharibu mdogo wangu mimi eh. Wajifanya Mario unalelewa na mademu hapa nyumbani. Umefanya dangu ni kitonga kweli yani cheki. Nishakujua sana kitambo, nishakufuatilia. Anahamisha vitu kwangu anakupa wewe. Wanichukulia mimi mchumba nini eh?
We, emsikia. Huyo dadako unamzungumzia anaitwa nani?
Kwa hivyo hakuna kitu unajua kabisa wewe.
Anaitwa nani?
Hamjui keshe.
Ah.
Nimekufuatilia sana yani. Dadangu anahamisha simu ikapotea, godoro ikapotea. Unaletewa wewe. Babu mmoja cheki.
Kwa hiyo vichenji chenji vya dadako na sijui vigodoro, sijui visimsimu ndio vinakufanya unapandisha sauti, unajiona mwanaume, si ndio?
Wewe unaona mimi mwanamke.
Oh, nataka unisikilize kwa makini. Hivyo si vigodoro, si vigoro, mimi sisikilizi. Lakini nataka ufungue masikio na unisikilize kwa makini. Usidhani mimi sikujui bro. Nakujua tangu siku ya kwanza. Najua utashangaa sana, lakini mimi nakujua. Nimekuwa nikikufuatilia kitu ambacho hukijui. Alafu kitu ambacho nataka uelewe ni kwamba mimi hakuna hata siku moja nimekuwa na mapenzi na dadako Keshi. Hakuna hata siku moja. Sijui kumpenda dadako. Najua unashangaa sana, unaona nakufuatilia bila sababu. Lakini nataka nikueleze chanzo na sababu ya yote haya.
Kaka, tena uko nje uko na msichana.
Ah, dada wewe, kitu usichokijua huko nje wakiniona wanapata shida wasichana, wakiniona wanatoka mibio. Wanasema oh, kaka mzuri, umefanana na Zuchu. Zuchu ila kwa siku nimekosea. Wanasema oh, wachana bwana.
Kaka, Zuchu tena.
Umefanana na Chris Brown, oh, umefanana Kisto Tito Coco Costach.
Aha. Yeah, King Kaka baba.
Kinka huyo huyo. Wanasema kaka ni mzuri, basi na mimi sipendi ujinga. Wakiniambia wanaambia wewe koma wewe.
Eh.
Hawezi kutoka na mie, mimi ni handsome boy. Alafu usichokijua dada, mimi mwenyewe kwenye kuchamba niko vizuri na wachamba.
Nakuelewa kakangu, handsome boy.
Eti oh, kaka simama nikwambie kitu, naambia wewe nitakuchamba nikupe maneno upeleke kwenu ukagawanye kwenye mifuko.
Hasa huyo wifi utakuja naye lini kaka?
Ah, wewe tulia tu, acha ni wachambe kwanza huko mtani. Kuna wachamba maana huko ni yaani vile naambia wewe mwana harusi waramioputa duniani hapo ahera unazofuta upo. Wewe mwana Isaya sojua haya la vibaya lazima ni wape kali.
Kaka tosha.
Lakini dadangu, yote 9 10, mimi nakupenda dada.
Mi pia kakangu nakupenda.
Swali ni je, dadangu, wewe nawe haujaona ona huko kwa jamaa?
Ehe, ehe. Bado.
Ah, wewe niambie mimi kakako bwana.
Kweli kaka.
Niambie bwana.
Kuna mvulana kule yani ngozi ya
Dadangu, usiniambie kwa weupe huo alafu umepata kijana mweusi utanikera.
mzuri.
Ni mweupe kama wewe dadangu? Maana ujue katika kumix color inaleta decoration kidogo, kwa sababu wewe ni mweupe na yeye ni mweupe kidogo, unapata color zinafanana.
Kwani akiwa mweusi ana shida gani?
Usilete mtu mweusi kama giza akakuja kuharibia nini ukoo wa familia yetu. Sisi tunataka watu weupe weupe. Upo. Kwa hiyo kuna kijana huko nje.
Nipo kaka. Kunaye.
Oh, lakini si mko vizuri.
Tuko vizuri.
Sasa dada, nataka unisikilize. Mimi dadangu napenda ukifurahi. Ukifurahi pia mimi moyo wangu mweupe kabisa. Ukifurahi mimi nasikia vizuri, maana hilo ndio jukumu ambalo wazazi wetu walituachia dadangu. Napenda ukifurahi ukiwa na amani, mimi nasikia raha. Na kama dadangu umepata sehemu yenyewe unapata furaha yako, basi sawa. Bora sijui asikuumize nini nini. Ukuwe makini dadangu, kama unavyojua mapenzi siku hizi hakuna wa kweli. Mapenzi ya siku hizi yanafananishwa na hawa watu sio akina Kajala sio nini.
Sawa kaka.
Isikuwe hivyo mdogo wangu.
Sawa kaka.
Iwe basi hilo penzi hilo ni kama lile la Romeo na Juliet. Sawa eh?
Nimekuelewa.
Basi sawa dada, acha mimi ni kuna mpango fulani naufuatilia hapo. Alafu nikipata mchongo tutakula tu dadangu, tukikosa kula wewe elewa tu tutakula sawa.
Sawa kaka.
Sawa basi, acha mimi nifike hapo juu, wewe utaenda ndani hapo sawa?
Ai.
Baby.
No.
Hey, jameni. Haya maisha haya kumbe ni raha ukiwa na mpenzi anayekupenda kabisa kutoka moyoni mwake.
Hewa ni raha. Hewa nasikia raha kuwa na wewe.
Waje nikwambie kitu? Nimezunguka sana mpenzi wangu mimi. Nimeenda Tanga kwa waganga, nitafute dawa, lakini mwishowe nimeangukia kasuku.
Mi nakupenda mpenzi wangu tena sana, lakini wewe hata siku hizi huna time na mimi, sijui una time na nani, uko busy tu na simu kila wakati, tuko busy na simu, nikikupigia line busy, line busy, waongea na nani?
Unajua nini baby? Sio hivyo tu nanitafuta sipatikani. Ni tatizo tu sina simu mwenzio. Simu changu cha zima zima mpaka nipande kwa milima ndo kishike network. Sasa nini hiyo? Afu shida zaidi sasa unaniambia unaishi na kakako. Sina muda wa kupigia kila time mimi naanzaje?
Nimekumbuka kitu mwanzo, nyumbani kuna simu ya bro. Nitakuletea.
Kweli baby. Asante sana mpenzi wangu. Ukiniletea hiyo simu nitashukuru sana, nitafurahi sana, yani utakuwa umenisaidia. Angalau nipate muda wa kuongea na wewe, nataka tunalala tunachati mwenzio. Ah, nitafurahi sana yani. Mimi ninakupenda yani, sijaiona kabisa kasura kazuri vile cheki. Ah, yani wakati mwingine nasikia kabisa roho basi iko.
Kweli?
Nasema hapa nishawahi hapa ama nimewaiwa.
Acha basi niende nyumbani nikakutwalie.
Basi mimi niko hapa baby.
Wansubiria hapa, sio ndo?
Nakusubiri hapa hapa. Siondoke hapa. Nitazikwa hapa hapa.
Umepotea kweli.
Nipo na yeye.
Uko wapi nawe?
Kila nikija kwenu sikuoni.
Uko ndani ndani kaa utumbo wa kuku.
Swaiba. Kwa kwenda wapi?
Niko mambo mtandao nakwambia, kwani natoka nje?
Ehe, nitoke.
Ah, siku hizi online nakwambia.
Ehe, kuna mazuri gani online?
Mazuri gani? Nikwambie. Ah, sasa achane na hayo.
Ah, naambie Swaiba ubuyu huo jamani na.
Ubuyu gani zaidi basi?
Ehe.
Yaani kila nikiingia mtandaoni mwenzako, mbona nashangaa? Hey, mara Zuchu katoa nyimbo mpya, mara Dangote katoa nyimbo mpya, nakwambia.
Haya, huyo Zuchu katoa nyimbo gani?
Ah. Ah, we. Hey. Mwenzako.
Oye dada.
Naam.
Oye. Kwani nyinyi hapa vipi dada, mbona sielewi? Mimi naona mgeni hapo.
Uelewi nini?
Unaletaje mgeni saizi? Unajua jua kali, hakuna chakula. Unaleta mgeni vipi bwana?
Kwani wewe naye hujui kama huyu ni rafiki yangu ama?
Dada unanikosea bwana. Alafu ni rafiki gani unaleta marafiki zako weusi?
Kwani uleti marafiki zako?
Unaleta rafiki mosi kapu ya umbwa, mashavu kaputo. Wewe ni marafiki gani unaleta bwana?
Kaka, huyu ni rafiki yangu, mbona mwingilia hivyo sana?
Oye, mimi naingia ndani kitoka sitaki kumuona. Bila hivyo hapo mtaniita mbaya sasa hivi. Mwenyewe unajua kichwa changu sio kizuri. Mzengue hapa.
Sizenguliwe basi nalipa, achana na ule kakangu.
Hey, we, ndio acha mimi niende bana, kakako mkali kweli. Kwa hiyo tutaonana. Sawa.
Vipi kimekwenda hicho karagosi? Tena bahati yake huyo. Sasa dada, nataka unisikilize kwa makini sana. Dada, mimi nimetoka ndani hapo kuangalia simu yangu. Kuna simu nilikuwa nimeweka kwenye begi hapo, lakini sasa hivi simu sijapata kabisa. Sasa nataka uniambie, simu yangu dadangu ilienda wapi? Kama unavyojua dadangu, hapa nyumbani mimi naishi na wewe tu Dora. Na hakuna mtu mwingine mwenye ashai kukuja hapa nyumbani. Sasa nataka uniambie simu ilienda wapi? Maana nimeweka hapa kwenye begi, sasa hizi nimetoka kuitafuta simu yangu sijaiona.
Kaka, mimi sijaona simu.
Labda ulishachukua, labda alafu kaeka mahali kwingine, uniambie dadangu, maana mimi sielewi mpaka sasa hivi. Simu yangu ni mpya kabisa, sijaitumia dadangu hiyo simu.
Kaka, mimi sijaona simu.
Una hakika na unachokiongea dadangu?
Na uhakika sijaona simu kaka.
Sasa simu yangu imeenda wapi? Hapa nyumbani mimi naishi na wewe tu.
Mimi siwezi jua, najua tuishi sote wawili. Kwani
Sasa dada, wewe si una hakika unasema simu hujui ilienda wapi? Sasa mimi hiyo simu nitaitafuta. Alafu kitu kingine ambacho nataka ukitambue dadangu ni kwamba mimi nakupenda sana dadangu. Mimi kinye nataka katika maisha nataka nikuone ukifurahi dadangu. Ukifurahi na mimi nasikia raha. Na sitaki nikufanyie kitu chochote ambacho kitakuumiza dadangu. Na nakuamini sana venye umesema simu hujui ilienda wapi, mimi nimeshakuamini dadangu. Nitaitafuta, nikiipata sawa, nisipoipata pia ni sawa. Lakini sasa dadangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Achana kabisa kusikana na wasichana wajinga. Yule msichana hawezi kufaidisha chochote. Dadangu, kwa ulivyo mweupe alafu unashikana na wasichana weusi kweli? Yule atakupa nini yule msichana?
kaka, lakini ule ni rafiki yangu.
Rafiki yako nini bwana? Rafiki yako mweusi, wewe tafuta wenzako weupe huko bwana. Wewe vipi? Alafu usibishane na mimi kama nakwambia kitu nisikilize kwa makini. Ujue yule rafiki yako hakuna kitu anaweza kusaidia katika haya maisha. Mimi ndo kakako na mimi nakutakia vitu vizuri. Mimi sio sitaka ushikane na yule msichana, atakuharibia maisha. Tabia zake nazijua yule msichana, mtaa mzima wa pili kote anajulikana yule. Achana kushikana naye dadangu.
Basi nitafutie rafiki kaka.
Acha mambo yako bwana. Kutafutie rafiki vipi bwana? Hiyo furaha nikutafutie paka rafiki nikutafutie. Jiongeze bwana. Hapo ndani nimekuachia 500. Utachukua utatoka hapo nje utanunua vichips kidogo, vinini. Nataka kule unaelekwa na mashafu ndo kuna mashafu vizuri kama puto dadangu. Si unajua? Mimi sitaki ukonde. Nataka dadangu ufanye mwili vizuri. Kwa mimi ninavyokupenda. Ah, dadangu ulivyo mweupe. Nataka uendelee kula vitu vyeupe vyeupe. Mwenyewe uko mweupe kama damu. Ah, eti kama damu. Mweupe kama nini? Kama theluji hiyo hiyo. Kwa hiyo ukule dadangu vitu vizuri. Sawa? Mimi nafika hapo mtaani mara moja.
Aya, asante kaka, kwa heri.
Na usitoke, usitoke.
Toki niko ndani.
Haya.
Yaani yule leo nilikuwa nimemwamulia yani kishenzi. Yaani mimi haiwezi kufanya hivyo. Amenitibua ujue.
Shoga yangu basi wezana.
Siwezani. Wewe kwanza nionaje wewe?
Nikoneje?
Unanichukuliaje?
Ah, Swaiba.
Ah, ati nsimwezi analipi?
Ani tuachane na mambo, acha naongele haya yalonileta.
Mambo gani hayo tena?
Swaiba Kelechi jana. Ani wadhania nina mambo mengine Swaiba nakuletea kuliko mambo ani na Kelechi wangu yeye anipenda. Ani twapendana sasa, nashukuru napata mpenzi anayenipenda, tutajaliana.
Wewe si nilikwambia kile cha kupenda. Yuko kwako tu kwa maslahi nakwambia dadangu, lakini akishapata kinywa kitaka atakuondokea. Yaani wewe kwa urembo wako wote wewe waweza tembea na mwanaume kama Kelechi?
Mimi nampenda na yeye anipenda, sasa mfanyaje?
Kelechi nakwambia hakufai Kelechi, Kelechi hakufai.
Kitu gani anachokipata? Kama yeye anipenda na mimi nampenda basi. Kama una wivu pia useme.
Mimi niwe na hivi kwa Kelechi. Yaani kwa mwanaume gani yule naye? Mwanaume hata shindwa hata kununua kabambe. Umnunulie wewe, umvishe wewe. Yule mwanaume nakwambia mwanaume dume suruale yule.
Hana kazi, akipata kazi. Si mishoga yangu, yaani mimi nakwambia tu kama ile rafiki yangu nipo ushauri, kumbe hata ndo mwanzo waniponza.
Hapo ushadunda. Sikushauri chochote. Kelechi mimi nakwambia yule yuko kwako kwa maslahi peke yake. Shoga yangu.
Ama ataka Swaiba ni muache utwae kwa kuwa hana lolote.
Kwa mwanaume yupi yule unaye?
Handsome boy.
Mwanaume suruale yule.
Handsome boy.
Nimpeleke wapi yani kwa mfano?
Hana senti lakini handsome boy. Kwa heri basi.
Wapagano wa Nsamboi utaula?
Ntaula.
Kwa Kelechi yule namjua mimi yuko kwako tu kwa maslahi huko. Kama story ni hizo, mimi hatari nkenda zangu, umesikia? Mambo na Kelechi usinoshe tena siku nyingine. Sitaki tena hizo story zako za Kelechi. Upo?
We nenda bana, umeleta mikosi mpaka mvua yanyesha.
Utanikumbuka siku moja nakwambia, kwa maneno nakwambia utanikumbuka.
Babe, una nini? Ha?
Wajua Dora mpenzi wangu, wakati mwingine wanafikiria sana, nafikiria sana, lakini nakosa hata majibu. Naona ni kama ninakupa mitihani mikubwa sana yani. Mara kuletea tatizo hili, mara lingine. Sana nashindwa kabisa mpenzi wangu. Ushanisaidia vitu vingi sana. Na seti sikupendi, lakini nashindwa mwenzako naanzaje mimi?
Babe, mimi ndo mpenzi wako, afu uniambie shida zako. Sasa usiponiambia mimi utamwambia nani?
Sawa. Labda nikwambie kitu sasa mpenzi wangu. Pale nyumbani naishi na mdogo wangu Keshi. Tuko katika hali nyingine mbaya sana, wajua familia yetu venye tuko. Yaani kitu hichi cha nyuma zaidi nakosa mahali kwa kulala mimi mpenzi wangu. Sina mahali kwa kulala, seti nyumba hatuna, tuna kinyumba chetu kile.
Si
Nahitaji mattress, mimi nahitaji godoro mwenzako. Kuona maumbu penye ananifanya.
sawa basi mpenzi, nitakuletea godoro. Sasa ndio hiyo kitu ya kufanya ulikuwa unikasirikie, utakuniongelesha naangalia kama nimezaliwa jana.
Sio hivyo, mimi wajua nikosesha raha sana yani. Lakini vile nimesema godoro, nitashukuru yangu wote yani. Asikwambie mtu ndo nitakupenda zaidi. Si wajua wewe ndo unipa mashamsham.
Hakuna mwingine.
Kabisa unipa mashamsham kabisa yani.
Haya sawa basi mpenzi wangu, acha nikakutwalie godoro kabla kaka hajakuja, manake kakangu we ni mkali.
Sasa utalileta kwa nyumba ama utafanyaje sasa?
We nisubirie tu hapa hapa sasa hivi.
Basi ndio niko.
Hapa hapa nisubirie naja mpenzi wangu, sawa?
Hiyo limeisha.
Haya.
Nakupenda.
Sawa, nakupenda pia.
Oya wewe dada. Oya mimi sinaongea nawe hujafanya kwa TikTok hapa. Wewe vipi wewe? Oya nisikilize dada. Hapa nyumbani mimi naishi na wewe tu. Hakuna mtu mwingine mwenye naishi naye hapa ndani. Juzi hapa ndani kulipotea simu. Mimi sikuongea sana nikanyamaza, hiyo mambo yakapotea. Sasa hizi kuna godoro limetoka hapa ndani. Nani amechukua godoro? Godoro jipya halijatumika hapa ndani.
Mimi sijui.
Oya acha kunizengoa, mimi nitakufanyia kitu kibaya. Wewe vipi bwana? Nitakupiga mbio utatoka mibio. Wewe vipi dada wewe? Oya nataka uniambie godoro limeenda wapi?
Hey, kaka, sina kwambia mimi sijui.
Oya sinaambia hujui vipi bwana, mimi naishi naye hapa ndani.
Mimi rafiki yenye namleta ni yule mmoja peke yake yenye wamjua.
Oh, alafu usinipandishie sauti oya, mimi ni kakako. Wewe vipi wewe? Nataka uniambie godoro limeenda wapi? La sivyo nitakufanyia kitu kibaya.
Basi kaka, mbona wanishautia sana?
Utakuja kujuta, dunia nzima itakuja kunishangaa mimi.
Kwani huwezi ongea polepole mpaka watu wa nje wa.
Oh, niongee pole pole vipi bwana? Oya hapa hapa nachimbika, utaona masebene yangu kama godoro halitarudi hilo. Unanisikia? Oh, nataka godoro lilirudi hapa ndani. Wewe vipi wewe?
Basi kaka, uongee polepole.
Sawa. Naongea pole pole. Dadangu nakupenda sana. Nakupenda na unalijua hili. Sitaki nikuumize, sitaki nikudhuru. Nataka uniambie dada, godoro limeenda wapi hapo ndani?
Kaka, mimi sijui.
Haujui, si ndio? Haujui, si ndio? Hamna shida. Mimi naondoka naenda maskani hapo. Nikirudi hapa nitakuja nione godoro hapa na la sivyo dadangu utanilaumu.
Kaka, lakini mimi sijui, mbona kila kitu ndani kipotea wanitajia tu mimi, kwani mimi
Nyie vipi?
Oh, usiniletee huruma zako, mimi hapa sio shirika la Msalaba Mwekundu. Wewe vipi wewe, nikirudi nikute godoro hapo ndani. Kwambie kitu rafiki yangu. Katika maisha yangu nilikuwa nimemwahidi mama kwamba nitampenda mdogo wangu, nitamtunza. Na unajua vile nampenda mdogo wangu Dora. Basi tu ndo hivyo, mdogo wangu alipata kijana huko mtaani na kwa anapendana. Mimi kama kaka nikasema sina shida. Pale nyumbani kuna vitu vilikuwa vinapotea. Mdogo wangu Dora alichukua godoro akampelekea mwanaume wake. Haikutosha, nilinunua paka simu mimi hapo nyumbani, sikuitumia hiyo simu. Mdogo wangu Dora alichukua akampa kijana wake. Mimi pia nikasema ni sawa, si wanapendana na wako na malengo. Yaani huwezi amini, sasa hivi mdogo wangu amekuja nyumbani analia, anasema wameachana. Alafu sababu yenyewe haieleweki. Mimi imeniuma sana kama kakake. Alafu ukitegemea wazazi wetu walituacha kitambo, mimi niko na mdogo wangu, tunakaa na mdogo wangu peke yake pale nyumbani. Ananitegemea mimi kwenye kukula, kwenye kufanya kila kitu. Lakini sasa hivi mdogo wangu anahuzunika. Imeniuma sana, imeniuma sana. Alafu mimi kama unavyonijua, mdogo wangu ananitegemea kwa kila kitu, ananitegemea. Natamani nione furaha ya mdogo wangu, nimuone mdogo wangu akifurahi, akiishi vizuri. Hiyo ndo furaha yangu mimi. Lakini mwisho wa siku inapokuwa tofauti, mimi huwa naumia, naumia sana. Hakuna kitu kimeniuma katika maisha yangu kama safari. Nimeumia sana, nimeumia sana.
Wewe ni mtoto wa kiume bwana, wewe si mtoto wa kike kama kina Amina ama Fatuma. Wewe ni ujizuie. Mtoto wa kiume ni yule mwenye anajua kupambana. Oya, cheki. Kama mawazo mwanangu yamekushinda, wewe vuta bangi.
Au sio? Nivute bangi, si ndio? Mimi nimekuletea matatizo yangu, kama wewe rafiki yangu nimekuthamini. Alafu unaniambia mimi nivute bangi. Bangi itanisaidia nini mimi rafiki yangu? Nimetoka kote huko, mdogo wangu analia tangu juzi, analia nyumbani. Anatoka machozi kwa sababu anaumizwa na mapenzi. Alafu nimekufuata kama mwanangu wa faida, unaniambia mimi nivute bangi. Mimi nivute bangi kweli? Mimi siwezi kuvuta bangi bwana. Mimi naweza kuvuta bangi. Ni ushauri gani unanipatia? Mimi natoka nakuja najiliza unisaidie kama rafiki yangu unaniambia nivute bangi. Wewe vipi bwana? Ni ushauri gani huo? Hivi wangapi wamevuta bangi wamefanikiwa lakini bwana achana na mimi bwana.
Okay. Kakangu, acha kulia. Nitakusaidia mimi. Najua umeniamini. Niko tayari kukusaidia. Ondoa shaka, mimi ndo master wa plani zote. Wewe unijui vizuri mimi. Haujanielewa kamwe. Lakini ungenielewa, ungelitoa shaka kitambo ulipokanyaga hapa. Hivi nikuulize mdogo wangu, unajua Harmonize walipokosana na Kajala, mimi ndo nilitafutwa nikaenda nikasolve hizo shida zao. Whozu na Wema Sepetu, mimi ndo niliwaunganisha mdogo wangu, mimi ndo niliwaunganisha mimi kama master fulani. Na lengine lenye hujui, labda hujui wewe kama mdogo wangu, labda hujui, lakini hivi unaijua ile handshake ya Raila Odinga na Uhuru Kenyatta?
Ndio.
Unajua ilitoka wapi plani yake?
Hapana.
Mimi ilitokea hapa.
Ah, baba.
Ondoa shaka mdogo wangu.
Sio tena niende nikafungulie ng'ombe.
Tulia, tulia mdogo wangu, tulia.
Sasa mbona unaniongopea?
Sikuogopei. Na niko tayari kukusaidia mdogo wangu.
Kama utanisaidia nisaidie. Basi sawa.
Niko tayari kukusaidia.
Sawa, asante.
Ondoa shaka.
Niambie bwana Kipambo Master.
Ah, bwana wewe, wani jina hujui jina langu, si jina langu mimi naitwa Brush, hilo jina maana sikipendi, nishakwambia kitambo.
Wewe bwana usikatae jina lako. Hilo ndio jina lako tangu shule ya msingi.
Sasa ni vipi babu, kwani lazima jina lazima kwa jina sina kwambia silitaki.
Ah, basi Swaiba.
Ah, wewe bwana niite Brush tosha.
Ah, basi Swaiba.
Ah, sawa tuongee mambo mengine hizo mambo za majina.
Bwana wewe, kwa sababu tumesoma sote, mimi nataka nikupe mchongo. Na huu mchongo kukamilisha nitakupa donge nono. Sasa bwana Mswaki, si ndio jina lako ile toothbrush? Hii kazi yenye nakupa ni kazi ambayo unatumia akili nyingi, unafikiria sana. Unaelewa eh? Ni kazi ambayo inataka utulize akili zako, alafu pia inabidi ubadilishe muonekano. Ushapata eh? Kama ulikuwa unacheka ukicheka, sasa unacheka kwa sababu watu wenye pesa wako na design yao ya kucheka. Usizoe kucheka cheka kimaskini ovyo ovyo, hapana. Hiyo itakufanya utanichomea dili langu.
Kwa mimi nataka ubadilishe mpaka muonekano. Uonapo nyuma hapo si mimi umeona nimekuja na mizigo hapa? Ama hujaona mizigo hapa?
Naona mizigo, nimeona.
Hiyo mizigo bwana, nimekuletea nguo, nguo za kitajiri ambazo ukishavaa hivi mtu anaona kweli uko na pesa. Kwa hiyo kazi yako itakuwa ni uvae zile nguo, alafu nitakuwa nakuelekeza mahali kwa utakuwa unampata kijana mwenyewe, alafu mchongo utaendelea. Lakini kwa ufupi nataka ubadilishe mpaka design yako ya kuongea kila kitu. Yaani ubadilike yani. Badala ya kwamba wewe ni brush ukuwe mswaki na ufanye kazi.
Bwana Diori, bwana mimi nashukuru kwa kuniletea bonge la dili. Wajua kazi zako nazikubali sana. Na wewe ni mwanangu wa kitambo sana yani. Haujawahi ni fail najua. Sasa mimi nakushukuru sana bwana.
Wewe kitu ambacho kijui bwana Kipampo Master.
Ah, wewe vipi si nimekwambia jina sipende wewe. Na mimi nishakwambia kitambo si tu Kipampo Master sawa? Mimi jina langu naitwa Brush. Hizo mambo zako mimi sipendi sawa? Alafu unanizoea sana naona sasa hivi. Kama ni lako fanya mwenyewe. Sawa.
Samahani bwana, hii kazi iko na donge nono. Kumbuka tumesoma sote kwenye dawati moja, tumekaa dawati moja mimi na wewe. Unazungusha sufuri, mimi na mimi nazungusha sufuri. Shule moja pale Kilodi pale. Wakati unakumbuka vizuri, ulikuwa ushiki shuleni, wakati una jamba darasani. Mimi nakukumbuka tumekuwa sote.
Ah, shaipenda hiyo. Ule ulikuwa utoto bwana, sawa. Alafu wewe mwenyewe ushakunya kwa darasa na mimi sijakutangaza bwana. Lakini wewe tuache nayo mambo sawa.
Sasa sikia nikwambie, mimi nimekuletea dili maana wewe ni mwanangu. Ufanye hili dili vizuri mwanangu, utapata pesa nono na utaenjoy. Ni kitu kidogo tu unamdanganya mtu ambaye hajielewi tu anakuona ni mtu mwenye pesa. Imekwisha baba.
Ah bwana, mimi nitafanya hiyo kitu, si unajua mimi sienda film mtu yoyote.
Ndio mimi nakuelewa, ndio maana nimekuletea hili dili, maana mimi najua mwenyewe kitambo gaidi bwana.
Bwana. Ah, hii dili ishakwisha bwana, wewe usiworry kabisa.
Ah,
Basi nifundishe lugha zenye nikiongea naonekana ni mtu mwenye pesa kweli.
wewe bwana tulia. Nani kakwambia kwa bwana Diori kuna shindikana kitu? Hem, sikia bwana. Kuna lugha moja hivyo inakaa kama muhindi muhindi hivi.
Oh.
Unaweza kuniambia hey jaman karo nijakondre budika. Hiyo unaiweza bwana hiyo. Unaiweza wewe. Acha hiyo, kuna nyingine sasa nasema kadifu kocha. Kaliko kukuza kocha. Chinchi eh.
Hiyo nimeipenda.
Zote hizo bwana ni lugha unaweza kuona kuonekana uko na pesa. Sio wewe ninakupa dili alafu mwisho wa siku unaenda jambo niko na 1000 utaniumbua bwana mdogo wewe. Ushasikia baba eh?
Sawa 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 sawa.
Mimi nafikiri kitu cha kufanya hapa wewe ujitahidi na ujitayarishe. Kazi inaanza kesho asubuhi.
Sawa bwana, nipatie vitu na nini zinahitajika. Tosha, kazi yako nitaifanya vizuri sana.
Basi tusiongee sana. Hata nitoke nje hapo nikuchukulie nguo nakuletea sasa hivi.
Sawa sawa.
Sawa? Subiri hapo. Na mimi wanakuambia siku zote mimi sina mchezo katika kazi zangu. Mimi nakwambia wewe, mimi ndo bwana Diori, kote wananijua huko.
Ah, bosi sawa sana.
Sawa, mimi nashukuru kazi yangu sitaifanya.
Ataifanya kazi yako ishaisha.
Sawa. Chochote kitachokuwa kinaendelea tunawasiliana.
Ah, sawa, hakuna shida.
Sawa, tukutane bwana.
Ah, basi sawa. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Inua mikono, sema Baba, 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 nimeleta ugali na chapati maharage.
Ah, Bwana Fabian.
Yes.
Wewe ni wangapi katika familia yenu bwana?
Ah, ukiniangalia hivi nafanana na mwisho kweli.
Wewe ni wa kwanza?
Ah, mimi ni wa kwanza.
Ah, wewe bwana uko vizuri. Ah, sema tu basi nikaona bichwa lako kubwa nikajua ni wa mwisho. Ah, mimi kwa kweli nakuheshimu sana. Yaani wewe kijana uko vizuri upstairs. Uko vizuri bwana. Katika plani zako wewe uko vizuri. Ah, kitu ambacho kijui ni kwamba ushauri wako nimeufanyia kazi na mambo bado yanakwenda. Hata sijui kama nikufananisha na nani kabisa kabisa, sijui kabisa.
Mimi naweza sema hiyo ndo kazi yangu tu. Hiyo ndo kazi yangu. Hiyo ndo kazi yangu.
Ah, bwana mimi nashukuru. Ushauri wako unaofanyia kazi na yule bwana alivyomjinga. Hamna kitu katika akili. Hawajajua mimi ni nani. Mimi nalifuatilia tu hilo jambo polepole mpaka hatima yake.
Mipango inakwenda vizuri bwana. Ah, wewe ni rafiki bwana.
Sasa mimi nilikueleza. Nilikwambia mimi sijafeli mdogo wangu.
Ah, nakuamini.
Na unajua ni nini?
Ehe.
Unajua uzuri wa hizi vitu. Ukiambiwa jambo fulani ufanye hivi, jambo fulani ufanye hivi, unastahili ufuate hivyo hivyo. Sasa wewe kama chenye nilikwambia ulifuata hicho hicho, na imani ni lazima unisaluti mdogo wangu. Hiyo ni lazima ungenisaluti.
Ah. Wewe bwana una akili nyingi bwana.
Nilikwambia mimi niko na akili nyingi kama venye tunguja huwa waione iko na nini nyingi, mbegu nyingi kwenye nini yake, basi bongo langu hivyo hivyo, ama naweza sema ni zaidi ya hiyo tunguja venye unaiona,
Sema bwana una shobo, kidogo najisifu.
sio shobo. Sasa ulimaliza zoezi la kwanza.
Ah, mimi nilimaliza zoezi, nilimaliza haraka kabisa. Kitu ambacho kijui, yule msichana mimi namfuatilia. Nikamfuatilia vizuri, nikamfuata, akaanza kujilegeza. Oh, akajiingiza kwenye 18 zangu. Oh, I love you, I love you too. Akasema amelovyuka kwangu. Nikasema hata mimi mwenyewe seti kwamba eti oh Mungu amenipendelea nini. Ah, mimi mwenyewe usichokijua mimi handsome boy. Uko naambiwa oh umefanana na Harmorapa. Eti Harmorapa. Oh umefanana na Rayvanny, umefanana na yaani nafanana na watu wazuri wazuri. Kwa hiyo zoezi nilikamilisha kabisa. Na nimekuja hapo nipe zoezi la pili. Alimradi tu ndugu yangu aishi na amani, nataka nimlipizie kisasi. Kabisa.
Sasa inaonekana wewe kuna ujanja fulani, ni kama mwalimu wako. Ule ujanja wako wenye uko nao ni kama mwalimu wako. Unajua mwalimu kuwa na kijana mwerevu kama wewe, mwalimu uko na raha sana, unajua uko na raha sana.
It's my pleasure.
Sasa hivi nitakupa zoezi la pili, na mimi niko na matumaini utalipita kama vile ulipita hilo zoezi la kwanza, kwa sababu akili yako nikiangalia hivi zinatoshana na akili zangu.
Kama kawaida yangu kiongozi. Swada.
Unajua unaweza mpa mtihani mtu ukawa mgumu kwake, lakini kijana mimi nakuona, yani ule mtihani umekuwa kama wewe ni mwalimu. Sasa ni kama kawaida yetu.
Secret agenda. Secret agenda.
Ah, mbona kama naota mimi sasa? Wataku kuniambia Dora alikuwa dadako? Ah, bado sielewi. Bro, hapo si yani ndo ai.
Baada ya hayo niliumia sana mimi kama kakake. Niliumia. Niliumia na nikasema kwamba lazima nitalipiza kisasi. Niliugua ndani ya moyo wangu. Dadangu analia, anakosa amani. Kitu ambacho ukijua sisi ni yatima. Sisi wazazi wetu walishakufa kitambo. Mimi tu nilikuwa nimemwambia dadangu kwamba nitaishi na yeye kwa amani. Na baada ya yote ukaamua kumuumiza dadangu. Mimi hakuna mapenzi nilikuwa nayo na dadako hata siku moja. Nilikuwa niko tu kulipiza kisasi. Wewe kwa dadangu ulichukua godoro, ulichukua na simu. Kwa hiyo unafaa mshukuru Mungu sana. Mimi sijakutia hasara yoyote. Mimi nilikuja kwenye maisha yako na nikachukua vitu vile vile ambavyo dadangu alikupa. Lakini bro, nataka nikwambie kitu bro. Katika hii dunia kuna vitu ambavyo huwa vinaumiza watu na wanasamehe. Lakini mimi katika moyo wangu sijakubali kukusamehe. Na nikasema nitafanya revenge. Hakuna mapenzi yote ambayo nimekuwa nayo. It was just a secret agenda.
Secret agenda.